Tukutane katika maandiko matakatifu katika kitabu cha Genesis 22, tutasoma mistari 14 kwanza wa kwanza mpaka wa 14, na tutasoma pia Warumi sura ya 4 na mstari wa 20. Genesis, Mwanzo 22, 1 hadi 14. Biblia yangu inasema hivi: Ikawa baada ya mambo hayo, Mungu alimjaribu Ibrahimu, akamwambia, E Ibrahimu, naye akasema, mimi hapa. Akasema, umchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa, sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakaokuambia. Ibrahimu akaondoka alfajiri, akatandika punda wake, akachukua vijana wawili pamoja naye na Isaka mwanawe, akachanja kuni kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketezwa. Akaondoka akaenda mpaka mahali alipoambiwa na Mungu. Mstari wa 4 unasema, siku ya tatu Ibrahimu akainua macho yake akapaona mahali pakali mbali. Siku ya tatu hiyo. Mstari wa 5 unasema, Ibrahimu akawaambia vijana wake, kaeni ninyi hapa pamoja na punda, na mimi na kijana tutakwenda kule tukahabudu na kuwarudia tena. Mstari wa 6 unasema, basi Ibrahimu akazitoa kuni za hiyo sadaka, akamtwika Isaka mwanawe, akatoa moto na kisu mkononi mwake, wakaenda wote wawili pamoja. Isaka akasema na Ibrahimu baba yake akinena, babangu. Naye akasema, mimi hapa mwanangu. Akasema, tazama moto upo na kuni zipo, lakini yuko wapi mwana kondoo kwa sababu ya sadaka ya kuteketezwa? 8 inasema, Ibrahimu akasema, Mungu atajipatia. Mungu atajipatia mwana kondoo kwa hiyo sadaka, mwanangu. Basi wakaendelea wote wawili pamoja. 9 inasema, wakafika mahali pale alipoambiwa na Mungu. Ibrahimu akajenga madhabahu huko, akaziweka tayari kuni. Kisha akamfunga Isaka mwanawe, akamfunga Isaka mwanawe, akamweka juu ya madhabahu, juu ya zile kuni. 10 inasema, Ibrahimu akanyosha mkono wake, akakitwaa kisu ili amchinje mwanawe. 11 inasema, ndipo malaika wa Bwana akamwita kutoka mbinguni akasema, Ibrahimu, Ibrahimu. Naye akasema, mimi hapa. 12 inasema, akasema, usimnyoshe kijana mkono wako, wala usimtendee neno, kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu, iwapo hukunizuilia mwanao wa pekee. 13 inasema, Ibrahimu akainua macho yake akaangalia, na tazama, kondoo mume yuko nyuma yake, amenaswa pembe zake katika kichaka. Basi Ibrahimu akaenda akamtoa huyo kondoo, akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa badala ya mwanawe. 14 inasema, Ibrahimu akapahita mahali hapo Yehova Yire, kama watu wasemavyo hata leo, katika mlima wa Bwana itapatikana. Haleluya. Samahani, sitaki nisome Warumi ile 4:20, nataka tusome Waefeso 1:3 hapo. Nipatie Waefeso 1:3, huo mstari mmoja tu. Waefeso 1:3 inasema, atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Bwana, tunakushukuru kwa sababu ya neno lako. Wewe ni mwaminifu. Maneno yako yana nguvu. Maneno yako yana mamlaka.
Ulimwengu uliumba kwa neno. Sisi Bwana tunaokolewa kwa neno lako, sababu wewe ni nguvu, wewe ni amani yetu. Neno lako lina uwezo wa kutengeneza mambo. Kwa neno lako Bwana kuna jambo litafanyika asubuhi ya leo. Tunahitaji Bwana, unaponena na sisi utuongoze, utufungue masikio ya rohoni, tupatie maneno ya leo. Wacha mkono wako utende kazi ndio tuhudumie. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na sote tunasema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo ninataka tuongelee neno ambalo limebeba kichwa kinachosema God will provide, just obey. God will provide, just obey. Mungu atapeana, la kwako ni kufanya nini? Kutii. Haleluya.
Mungu ni yeye ambaye anajua mahitaji yako kuliko vile unavyoyajua wewe. Sababu wewe kabla hujakuwa duniani, Mungu alikujua. Na Mungu alipokuweka duniani alijua kwamba utakuwa na mahitaji. Mungu alipokuweka duniani alijua kwamba hiyo tumbo yako itakuwa na haja ya chakula. Mungu alipokuweka duniani alijua kwamba utakuwa na haja ya kutembelea gari. Sasa Mungu alipokuleta alijua kwamba atakuprovidea kila kitu. Ndio maana Waefeso wanasema kwamba atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyetubariki, sio kwamba anayetubariki, aliyetubariki. Tuseme kwamba alitubariki kitambo, aliyetubariki baraka zote za rohoni. Maana yake kusema kwamba baraka ziko mahali panapoitwa rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Na katika ulimwengu wa roho kuna baraka ambazo Mungu ameziweka hapo. Sasa anasema kwamba katika ulimwengu wa roho ndani ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilitaka nikuambie kwamba kwa kusema ufikie katika provision ya Mungu, ili Mungu akuprovidie, unatakiwa ufike mahali panapoitwa rohoni. Hapo ndipo nataka nianzie hapa. Nilikwambia kwamba Ibrahimu kwa kusema apate provision ya Mungu, ili kwamba apate ku account ile provision ya Mungu, account Jehova ambaye anaitwa Jireh, ili tutaelewana, tuko pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna habari ya kupanda, kuna habari ya kutoka mahali ambapo uko na comfort zone yako, uende mahali ambapo utakutana na ukuu wa Mungu, uende mahali ambapo utakutana na uwepo wa Mungu. Hapo panaitwa mlimani, hapo panaitwa mahali ambapo kuna nguvu za Mungu, mlimani. Ni lazima utoke katika mahali ambapo uko chini, upande level nyingine, ndio ukutane na provision ya nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Wacha nikuambie, tukisema kupanda katika ulimwengu wa roho, inataka kusema kwamba ni kujitenga kutoka katika mambo ya kawaida, kutoka katika mambo ya dunia, kutoka katika mambo ambayo unayazoea. Unatoka hapo unakwenda. Hiyo ndio kusema unafanya nini? Unapanda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbuka Ibrahimu aliacha familia yake, aliacha mke wake, aliacha jamii zake, akaanza safari, na Biblia inasema kwamba ni siku 3 alizozifanya. Tena ilikuwa katika umbali wa siku 3, ilikuwa na bado hiyo sehemu iko mbali. Bwana Yesu asifiwe sana. So kuacha, kujitenga na ulimwengu, kujitenga na mambo ya ulimwengu, kujitenga na dhambi na kutafuta uso wa Bwana, kufanya safari, kupanda ngazi, huko ndiko kupanda mlima. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikwambie kwamba hutakutana na provision ya Mungu kama upandi mlima. Hutakutana na provision ya Mungu kama upandi mlima. Tunataka Mungu atuprovidie kwa mwezi wa 7. Panda mlima. Panda mlima. Unataka Mungu akutendee, panda mlima. Unataka yale magonjwa yaondoke, panda mlima. Unataka Mungu akuje katika shida zako, panda mlima. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. So tunatakiwa tutoke katika comfort zone yetu ili tupande katika level ya intimacy na Mungu. Mahali ambapo tutatoka katika fujo za watu tuingie katika intimacy na nani? Maana ya pili ya kupanda mlima. Kumbuka tutakuja kuongelea habari ya God who will provide. Lakini tunachenga kuambia kwamba hutafika kuprovidiwa na Mungu kama hujapanda.
Maana ya pili ya kupanda mlima ni kulipa price. Kulipa price. Gharama. Kuna gharama unatakiwa utoe ili kwamba uonekane unapanda nini? Mlima. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna effort utafanya. Kuna kuvumilia. Kuna kuchoka katika hiyo safari. Lakini hiyo price inakupatia nguvu ya kupanda mlima. Ukifika pale mwisho, unajua mtu kama wangu. Haleluya. So unafika unasema kwamba wewe Zerubabeli ni nani mbele ya Mungu wangu? Unasema kwamba wewe magonjwa ni nani mbele ya Mungu wangu? Unatoka katika logic ya wanadamu inayosema kwamba hiyo pressure itakuua, inayosema kwamba hizo shida zitakunyonga, inayosema kwamba hiyo matatizo unayopitia yatakumaliza. Wewe unapanda katika level nyingine inayosema kwamba mimi nikiwa na Mungu wangu hiyo shida si kitu kwangu. Toka katika logic ya wanadamu. Wanadamu wamekuambia nini? Utafeli. Hiyo ni wanadamu. Hiyo ni logic yao. Mungu amesema nini? Utaweza. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanadamu wanasema kwamba hutofaulu, watoto wako hawatakwenda. Wewe ukiwa na Mungu unasema kwamba Mungu wangu level yake iliniambia kwamba nitakwenda. Unajua, by the way, Mungu anatuwazia mema kila wakati. Mungu hajatuwazia vibaya. Mungu anatuwazia mema. So ukitaka Mungu akutendee, ukutane na vision ya Mungu, panda mlima. Nataka ufike katika level ya kupata vision ya Mungu, panda nini? Haleluya. Wacha niko haraka haraka. Nataka nikwambie kwamba utoke chini ya mlima, sababu hapo kuna shida nyingi. Kuna ukosefu huko chini ya mlima. Kuna kutowezekana huko chini ya mlima. Huko chini ya mlima kuna kufika mwisho. Chini ya mlima kuna kukatishwa tamaa. Chini ya mlima hakuna matumaini. Lakini ukipanda kilele, ukifika katika uwepo wa Mungu, unapata vision mpya inakuja, anointing mpya inakuja, uwepo wa Mungu mpya unakuja, mamlaka mapya yanakuja, na Mungu anasimama na wewe sababu ulifanya nguvu ya kupanda mlima. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la nne ya maana ya kupanda mlima, maana ya kupanda mlima, jambo la nne ni kwamba unapopanda mlima unafanya jambo linaloitwa transformation. Transformation. Mtu ambaye anapanda mlima yuko tofauti sana na mtu ambaye hajapanda mlima. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mahali ambapo pana kifo ya mwili, lakini pana kuhuishwa au kufufuka kwa mwili mwingine wa roho. Angalia, tukiangalia kwa hadithi ya Isaka, Isaka alipopanda mlima wakianza safari, wako huku chini wakipanda, aliona kuni akaona na moto. Hakuona kitu kingine, aliona kuni akaona na nini? Na moto. Lakini alipofika kwenye kilele cha mlima, ile macho yake ilifunguliwa, akaona kumbe kuna mwana kondoo ambaye anaweza kufa kwa ajili yake. Umeona hivyo? So ukikuwa ndani ya Yesu Kristo na ukipanda mlima, kuna kile ambacho macho yako haiwezi kukuambia, lakini kuna kile ambacho macho yako ya roho yanaweza kukufunulia. Haleluya. Unajua Ibrahimu alipokuwa chini ya mlima alikuwa mwenye unyonge sana. Anasema mtoto wangu naenda kumnyonga, naenda kumuua, itakuwaje mimi? Shaka nyingi. Lakini alipofika kwenye mlima aliona kumbe kuko Mungu ambaye anaweza kuprovide. Na akasema kwamba yeah, kweli hapa Mungu kweli amefanya nini? Ameprovide. Ukipanda mlima ndio utaona vile Mungu anafanya. Unataka ushangazwe na Mungu? Panda mlima. Unataka upate mambo ya ajabu kutoka kwa Mungu, fanya nini? Panda mlima. Tatizo yetu ni nini? Tuko masofti sana. Unajua masofti? Manake tunataka Mungu tu atupee hata kama nipo tu atupee. Na tunampatika Mungu jina ambalo tunalifanya vibaya. Tunasema kwamba Mungu ni mwenye upendo, Mungu atafanya tu, atafanya tu. Kuna kile ambacho na wewe unatakiwa ugharamike. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kama tuko pamoja nifanyie mikono hiyo. Hiyo sauti yangu inafika huko vizuri? Asante. Bwana Yesu asifiwe sana. So tunasema kwamba ni mahali pa transformation. So ni kusema kwamba unapopanda mlima Hutarudi vile ulivyokuja. Abrahamu alitoka na new revelation ya Mungu, alipata revelation mpya ya Mungu. Abrahamu aliona kwamba Mungu ni provide, lakini Isaka aliona Mungu ni mwenye anafanya substitute, analeta substitution, anaweza ku replace kufa kwake na mwana kondoo. Hata nikwambie katika Biblia wako wengine wengi ambao walipanda, lakini wacha niseme watu watatu tu ambao walipanda milima na hawakurudi vile walivyopanda. So Mungu walipopanda milima walirudi na ukuu wa Mungu na utukufu wa Mungu. Angalia Musa. Musa alipopanda mlima Sinai, aliacha watu chini ya mlima, lakini alipopanda alirudi bure? Alirudi na sheria. Aliona utukufu wa Mungu. Watu walipomuona akirudi huko, wanaona nyuso yake inang'ara, anakuwa kama vile malaika. Sababu ukienda kukutana na utukufu wa Mungu katika mlima, jambo moja ni lazima lifanyike, hata kuwaje, hautakutana na Mungu na uremain the same. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni lazima kuwa jambo ambalo litafanya nini? Litabadilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo ni Musa, hakurudi bure. Lakini Eliya naye katika mlima wa Horebu, baada ya kupigana na wale manabii wa Baali, anaanza kumkimbia sasa yule mwanamke Yezebeli, anamkimbia, anaenda mpaka katika mlima wa Horebu. Katika hapo, kabla hajaenda, alimwacha mtumishi wake mahali ndio aende kukutana na Mungu. Katika huo mlima alipokwenda huko, aliona Mungu akimtokea katika hali ya utukufu, na akatokana pia katika moto, akaonekana pia katika sauti ya utulivu ambayo ilileta urejesho. Kumbuka Eliya alikuwa anasema kwamba Bwana uniue, sababu nimebaki peke yangu, afadhali uninyonge tu nife. Lakini Bwana akampeleka mahali ambapo nataka hiyo spiriti yako ya kufa iondoke, nikupatie urejesho. Akakuja katika sauti ya upole, na moyo wa Eliya ukafanya nini? Ukatulia. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakwambia unapoingia katika uwepo wa Mungu, katika mlima wa Mungu, ile habari ya kujinyonga, ile habari ya kujiua haitasikika kwako, sababu Bwana akiingia ndani yako atakupatia sauti ya utulivu ambayo italeta urejesho katika maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Lakini mtu mwingine ambaye alipanda ni Yesu mwenyewe katika ule mlima mrefu. Ukisoma Matthew 17:1 utapata kwamba Yesu alifika mahali anakwenda katika huo mlima na wanafunzi wake watatu. Hapo alikutana na wengine wapanda mlima wawili, Musa na Eliya. Wapanda mlima wenzake akakutana nao kwenye mlima ili kwamba wamtie nguvu kwa vita ambavyo atapambana navyo. Ni kusema kwamba unapoingia katika mlima wa Mungu unapata faraja, unapata nguvu mpya, unapata uwezo mpya, sababu Bwana akiingia ndani yako atakuambatanisha na watu ambao watakuongoza katika vision mpya, watakuongoza katika potential mpya, watakuongoza katika uwezo mpya. Haleluya. Lakini mwingine ambaye ninaona ni wa mwisho ni Yohana. Yohana huyu, katika ukisoma ile Ufunuo 4:1 utapata kwamba Yohana aliambiwa na malaika kwa sauti kubwa kwamba njoo huku, panda huku juu. Mlima wa Yohana si mlima wa kupanda hivi, ni mlima wa rohoni. Mlima wa rohoni. Anamwambia panda huku nikuonyeshe mambo yatakayoonekana, yatakayotukia baadaye. Ni kusema kwamba unapopanda hapo, Mungu anajireveal kwako katika hali ya ajabu, in a mighty way. Haleluya. Anaanza kukuonyesha mambo yaliyopita. Anakuonyesha mambo katika familia yako. Anakuambia vile future yako itakavyokuwa. Anakuambia vile unatakiwa utembee. Sababu akikuita Bwana katika mlima wake, ni lazima jambo lifanye nini? Lifanyike. Haleluya. Lakini nikwambie kwamba wote waliopanda mlima walikuwa na imani. Walikuwa na nini? Na imani. Walikuwa na imani. Kumbuka Waebrania 11:6 inasema hivi: pasipo imani haiwezekani kumpendeza nani? Mungu. Hakusema kwamba kuko vile. Sio eti kuko vile tunaweza kufanya. Pasipo imani
Haiwezekani kumpendeza nani? Mungu. Nilikuwa nimefundisha mahali nikasema kwamba imani ni mkono wa muombaji, wa muumini unaokwenda ili ukutane na provision ya nani? Ya Mungu. Ili upate kitu kutoka kwa Mungu, mkono unaokwenda kushika kitu kwa Mungu ni nini? Imani. Sababu pasipo imani haiwezekani. Haiwezekani kumpendeza nani? Mungu. Sasa angalia, na Biblia inaendelea katika huo mstari inasema kwamba yeyote ambaye anakuja mbele za Mungu anatakiwa amini kwamba Mungu kwanza yuko. Lakini pia aamini kwamba Mungu is a rewarder. Is a rewarder. Ukisikia rewarder ni kusema the provider. Mungu ambaye anapeana. Unamwamini kwamba yuko sawa, lakini amini pia kwamba yeye ana provide. Hallelujah. Lakini wacha nikwambie, imani ina ngazi zake kuu tatu. Ngazi tatu za imani. Ngazi ya kwanza ni kusikia. Kusikia neno la Mungu. Ukisoma Romans 10:17 inasema kwamba na imani chanzo chake ni kusikia. Na kusikia neno la nani? La Mungu. Hivi unavyokuwa unasikia neno la Mungu ninakujengea imani. Sababu katika service ya pili tutaingia katika vita vya mapambano na vita vya kuchukua vitu vyetu, vita vya kuingia katika miliki zetu ambazo Mungu ametupea.
Mungu ametupea, lakini hapa na inakujengea nini? Imani. Sikia neno la Mungu likujengee imani kwamba Mungu anaweza kukujibu kwa hiyo shida yako, kwamba Mungu anaweza kuleta suluhisho kwa hayo matatizo yako. Ni magonjwa gani yanayokusumbua? Mungu anaweza kuyaponya. Ni shida gani inayokusumbua? Mungu anaweza kusimama na wewe. Ni shida gani inayokusumbua muda huu? Mungu anaweza kuprovide because our God can provide. Hallelujah. Jambo la pili, ngazi ya pili katika imani, ukitoka kusikia unatakiwa ukubaliane na yale maneno uliyoyasikia. Sio kusikia tu. Unajua kusikia hata mapepo ukisoma James inasema kwamba wewe unaamini kwamba Mungu yupo, sawa, unafanya vyema, lakini hata mapepo nayo yanaamini hivyo na yanatetemeka. Wewe unatetemeka kwa kusema ukiamini Mungu, lakini mapepo inafanya nini? Inatetemeka. So, yes, hey, inaanza kutetemeka. Lakini hayana uwezo wa kukubaliana na hayo maneno ya Mungu. Hayawezi yakasadiki, hayawezi yakaamini, yakaokoka. Haiwezekani. Kubaliana na neno litokalo katika kinywa cha nani? Cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni level ya pili ambayo mwanadamu ambaye ameumbwa kwa mfano wa Mungu mwenye imani anatakiwa ifanye, kukubaliana na kile ambacho Mungu anakuambia ufanye. Na level ya tatu ni kutegemea. Kutegemea. Kwa hiyo kukubali, unaweza kuandika Romans 4:20 up to 21 ile kukubali. Lakini kutegemea, tukisema kutegemea ni kusema kwamba unajituma katika yale uliyoyasikia, yale uliyoyaamini, unajipeleka mzima mzima. Ndio maana utakuta kuna wale ambao kwa sababu ya neno walikubali wafe, walijipeleka wazima wazima. Kwa sababu ya imani walikubali watengwe na familia zao, kwa sababu walijitupa wazima wazima. So unapokuwa ndani ya imani, si kusikia tu, si kukubaliana tu, ni kujipeleka pia mwili wako. Ndio maana Yesu Kristo alisema kwamba katika zile amri kuu anasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote na kwa akili zako. Unaona kuko kitu kimebakia hapo. So kama ni akili mpe Mungu, kama ni moyo wako mpe Mungu, kama ni nafsi yako mpe Mungu. So imani level yake kuu ni ile ambayo unajipeleka mzima mzima. Unasema kama ni kufa ni kufe. Ndio ile ambayo akina Shadrach, Meshach, Abednego walipokuwa katika tanuru ya moto wanasema sisi hatuwezi tukapingana na Mungu wetu, hatuwezi tukakubali kuabudu sanamu, hapana. Sisi tunasema kama ni kufa tukufe, lakini tunajua kwamba Mungu wetu ana uwezo wa kutuokoa. Lakini wakasema hata kama hakutuokoa. Unasikia vile alisema? Hata kama hakutuokoa hatutaabudu miungu yako. Kujituma mzima mzima. Tumesema ngazi tatu. Ya kwanza ni kusikia. Ya pili ni kukubaliana, na ya tatu ni kutegemea au kujituma mzima mzima. Imani yako itakamilika kama unafanya hizo ngazi tatu. Sikia neno la Mungu, kubaliana nalo, jitume.
Sababu imani bila matendo hiyo imefanya nini? Imekufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ninaomba, ombi langu ni kwamba mtu mmoja akitoka hapa atoke na uwezo wa kusikia neno la Mungu mzuri, atoke na uwezo wa kukubaliana na neno la Mungu vizuri, na atoke na mamlaka ya kujiingiza mzima mzima kuingia in action katika maisha yake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hallelujah. Sasa tunapoongelea Mungu ambaye ana provide, ni lazima tuwe na imani na tuwe na utii. Hallelujah. Sasa ninapoongelea habari ya Mungu mwenye anaweza kuprovide ya, unaweza kuandika pointi ya kwanza ni kwamba Mungu ana provide kwa sababu God sees before you experience. God sees before you experience. Ninaposema hivi nataka nikuambie kwamba Mungu atakuprovidea kwa sababu alikuona tangu zamani. Alikuona kabla utapitia hiyo shida. Mungu alikuona. Mungu aliona kwamba utapitia changamoto, aliiona. Kwanza nikwambie kwamba Mungu hashtuki na shida yako. Mungu hashtuki kwamba niko na njaa sana, niko njaa. Mungu hashtuki kwamba ninagonjeka. Mungu hashtuki kwa sababu hiyo yote aliiona tangu mwanzo. Na kama Mungu aliona tangu mwanzo na akatengeneza baraka au uponyaji kupitia hiyo shida yako tangu mwanzo. God sees before you experience. Ukisoma katika hii sura ambayo tumesoma ya 22 ya Mwanzo, mstari wake wa 8, Abrahamu anasema Mungu atajipatia mwana kondoo. Huyu mtu alikuwa na imani ya ajabu. Alianza kuona kondoo na kondoo mwenyewe hajakuwa. Lakini kwa imani yake anasema hii kitu nasema Mungu atajipatia kondoo, lakini kondoo mwenyewe ni wewe mwanangu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kondoo mwenyewe ni wewe mwanangu. Na katika Kiebrania mzizi wa neno Jaire unataka kusema kuona. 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 Sasa Mungu akiona, anaona kabla tukio lenyewe alijatokea. Ndio maana nilisema Mungu hashituki. Hashituki na shida yako. Hapana. Na unapoomba unatakiwa uende katika level ya kusema kwamba hey, Bwana umeruhusu hii magonjwa ikuje, asante sababu uliona kabla mimi sijaipitia. Sasa vile ulivyoiona najua kwamba Bwana huwezi kukubali jambo likuje na ukose kuleta tiba yake. Bwana anza kushughulikia hii shida. Bwana anza vile ulivyoiona na vile ulivyoprovide kupona, wacha nipone kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Unajua shida yetu ni nini? Ninaweza kushuka kidogo mtumishi. Shida yetu ni tunaamini kile tunaona kwa macho. Unakubali hiyo diabetes. Unasema mimi niko diabetic. Ubaya sana ukisema niko diabetic ni vibaya sana. Maana unakubaliana na hiyo shida. Wacha kukubaliana na hiyo matatizo. Useme mimi niko, wewe hauko. Wewe uko na. Unaelewa hii kitu? Kuko kuwa na kuwa. Ni vitu mbili viko tofauti. Mimi niko na kansa, mimi niko na kansa, uko sawa. Lakini mimi niseme nini? Mimi nina kansa, iko vizuri. Lakini kusema mimi ni mwana kansa. Ya. Na unajua watu ambao wanatutibu wanasema wale wote wana kansa wako wapi? Kataa hiyo. Sema mimi siko mwana kansa, mimi niko na. Sijui kama mtu ananielewa nikisema hivi. Hiyo matatizo isikusababishe kupunguza uwezo wa Mungu wako. Aliona kabla haijatokea na alijua inavyotokea atafanya njia ya kutoka. Sababu Bwana anapoingia, anapokubali kitu kiingie, anakubali pia kukuwe njia ya kutoka. Sababu our God can provide. Mungu anaweza kuprovide. Uponyaji, Mungu anaweza kuprovide. Chakula, Mungu anaweza kuprovide. Mahitaji yako ya kila siku, Mungu anaweza kuprovide. Wacha kudhani kwamba ni yako kwa pesa kwenye uko nako. Unajua utajiri mkubwa, nilikuwa naambia mtu mmoja kwamba utajiri mkubwa ambao Mungu ametupatia ni pumzi. Uhai. Mtu mwenye iko na uhai, ndio maana Yesu alisema kwamba mavazi Yana thamani sana kati ya mtu na mavazi, nini iko na thamani sana? Si ni mtu? Akasema kwamba uhai una thamani sana kuliko vitu vingine vyote ambavyo tuko navyo. Wacha nikuambie kwamba wakati uko na uhai ndio unaweza kupata nguvu za kutafuta. Lakini akichukua hako ka kitu na inaenda. Kuna tajiri mmoja katika Biblia, Yesu Kristo alita mfano wake. Akasema kwamba huyo tajiri alitafuta pesa siku nyingi, akasema kwamba sasa nimechoka, wacha sasa nitulie. Sasa anasema tulia, hakukumbuka Mungu. Yeye alisema nimepata pesa, moyo wangu sasa tulia, enjoy, relax, sababu umetafuta, umefanya kazi kubwa sana siku nyingi. Lakini Yesu Kristo akasema kumbe hakujua kwamba usiku ule ule Bwana atachukua uhai. Uhai ndio thamani yako. Uhai ndio utajiri wa kwanza. Madam, as long as you are alive, you have hope. Uko na hope. As long as una uhai, una nini? Matumaini. Na hiyo shida yako unayoipitia usiipatie value. Hapana, wachana nayo. Inapokuja sema sawa, umekuja, sawa, vile ulivyokuja tena utafanya nini? Utatoka. Sababu Bwana alikuona kabla hujaingia. Na vile alivyoona alijua namna utakavyotoka. Jenga imani. Imani ni kusikia. Imani ni kukubaliana. Imani ni kujitupa mzima mzima. Unasema kwamba nakubaliana na neno la Bwana alilosema kwamba kwa kupigwa kwake mimi nimepona. Haleluya. Mungu anaweza kushughulikia na hiyo shida yako. Hiyo matatizo unayoyaona ni mazito. Mungu ukimweka wa kwanza, atashughulikia hiyo shida yako, sababu our God can provide. Shida gani uko nayo? Ni matatizo gani unaona mpaka unaanza kupunguza nguvu za Mungu? Wacha kupunguza nguvu za Mungu. Niambie aliye karibu yako, wacha kupunguza nguvu za Mungu. Hujamwambia, mwambie wacha kupunguza nguvu za Mungu. Haleluya. Unajua hata shetani mwenyewe anatushangaa. Shetani mwenyewe anatushangaa. Wakati tunapopitia ka challenge kadogo, tunaanza kulia. Na tuko na Mungu mzima ndani yetu. Hey, sasa mimi nimeachwa, mimi nimeachika, nitafanyaje? Wewe utafanyaje? Achika na utaendelea kuachika, sababu unakubaliana na kuachika. Lakini unapoingia katika level ya kupanda mlima, ya kukutana na vision ya Mungu, unafika mahali ambapo sasa unasema umeniacha sawa, baba na mama wanaweza kuniacha, ndugu zangu wanaweza kuniacha, mpenzi anaweza kuniacha, lakini kuna mpenzi mwema ambaye hawezi kuniacha. Wacha kukaa in your past, achana na past, wachana hayo. Siku ile tulisema kwamba Mungu anafanyaga mambo mapya. Si Mungu akufanyie jambo jipya. Sema kwamba kama hili la kale limepita, nimeachana nalo, ninapambana na Mungu ambaye atanipatia jambo jipya. Huyo Mungu ndiye aliyeona shida yako. Huyo Mungu ndiye anayetengeneza uzima wako. Kama uko mzima, bado kuko hope. Kama uko uhai, bado kuko hope. Hiyo shida isikunyonge, isikuue. Usiende kuchukua kamba ujinyonge, wachana na hiyo. Think twice. Rudilia. Sema kwamba nina Mungu ambaye atanisaidia. Sema nina Mungu. Sema nina Mungu. Sema nina Mungu. Ataniprovidea. Ataniprovidea. Kwa jina la Yesu Kristo. Chapia Bwana makofi ya shangwe. God sees before you experience. Isaiah 65:24 inasema, na itakuwa kwamba kabla hawajaita nitajibu. Na wakiwa katika kunena nitasikia. Wacha nirudilie. Inasema hivi, na itakuwa ya kwamba kabla hawajaomba, akasema nitafanya nini? Nitajibu. Maanake huyu ni Mungu ambaye anasema kwamba kabla wewe hujasema wewe ABC, mimi nimeshasikia. Na wakiwa katika kunena, wakati sasa kuna nena, Masikio yake iko tayari kukusikia. Haleluya. Na mimi nakutangazia Mungu mwenye anakuanga nasikia. Nakutangazia Mungu ambaye anajua kile unachopitia. Nakutangazia Mungu ambaye anaelewa vizuri shida yako. Ninakutangazia Mungu ambaye anaelewana na hiyo shida yako kuliko wewe. Huyo Mungu atafanya nini? Atakuprovidia, kwa sababu yeye aliona kabla hujapitia. Haleluya. Mungu wetu anaona hiyo shida yako, anaiona. Hayo matatizo yako anaiona. Na huu mwezi wa 6 aliuona, wa 7 aliuona, wa 8 aliuona, wa 9 aliuona. Huu mwaka 2026 Mungu alifanya nini? Aliuona. Na 2027 Mungu aliuona na anatengeneza mambo mazuri juu yako. Chapia huyo Mungu Bwana makofi wetu. Haleluya. Haleluya. Unakumbuka Yesu alijaribu wanafunzi wake katika John 6:5 up to 6. Aliwajaribu akawaambia, baada ya kuona watu wamekaa wamegather wengi, sasa imekuwa jioni, hawezi wakarudi nyumbani. Akamwambia Filipo, wapangeni kisha wapeani chakula. Anawajaribu, wapangeni kisha wapatieni chakula. Haiko majaribu ile. Haiko jaribu ile. Kumbe yeye Bwana, yeye jamaa alikuwa ishajua hiyo dili yote katika kichwa chake kwamba vile anavyowapanga hiyo kazi imemalizika. Sasa kuwapea chakula watashindwa. Hiyo sasa inakuwa kazi ya. Lakini alianza kuambia wapeni chakula. Kidogo kidogo tu wakatoka, kuna mtoto hapa ana tu vipande tuwili, tu samaki tuwili na mikate mitano. Akasema hiyo inatosha. Hiyo ina kwa watu 5,000 na ni wanaume. Na ukiangalia sana katika kongamano nyingi wanawake ndio wengi. Wamama tuko pamoja? Kitu kenye nakuaga naona kwa mimi nilikuwa nasi, walituambia hata hospitalini wanawake ndio wengi. Kwanza ni watoto, kisha wanawake ni wengi. Hata makanisani wanawake ni wengi. Wanaweza tusaidie sana. Mungu amewapatia neema kenu ka kipekee kwa kukubaliana na neno haraka haraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi wanaume kuleta mwanaume humu ndani, unaona kuna mtu alitoa testimony hapa, mke wangu ndio alianza, ndio na mimi sasa nakuja. Kwa kusema mzee akuje ina karimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wamama mko na neema. Tujipigie makofi wamama. Haleluya. Sasa hapo hakukukua hesabu ya wanawake, ni wanaume 5,000. Wapeni chakula. Lakini kwa sababu alikuwa anajua, because he is a God who can provide, akasema leteni hiyo mikate, leteni hizo samaki. Akazibariki. Watu walikula wakasaza mpaka kapu zingine zikabaki. Na mimi nakutangazia Mungu ambaye who will bless you exceedingly abundantly above all you can ask. Huyo Mungu ndiye anakutangazia muda huu. Atakutendea, atakushangaza, adui watashangaa mpaka mambo mengine yatabaki. Utasaza siku zako, utasaza maisha yako, utasaza business yako, utasaza, kwa sababu Bwana atakuprovidea. Hallelujah. Nataka tu niongee pointi nyingine moja, sababu muda wangu ni mdogo. Obedience takes you to the place of provision. Obedience takes you to the place of provision. Unatakiwa kubaliane na neno la Mungu, si ndio tulisema? Ndio ubebwe katika mahali ambapo utaprovidiwa na Mungu. Katika ule mstari wa pili, Mungu anampa Abrahamu maelekezo ambaye anasema kwamba uende nchi ya Moria. Kumbuka kwamba baraka au ile provision ya Mungu haikuwa mahali kwengine, ilikuwa wapi? Moria. Kama Abrahamu angekatana na hiyo habari ya kwenda Moria, angepata hiyo provision? Ange experience hiyo level ingine ya Mungu ya kwamba yeye anakuanga na provide? Ni lazima a obey.
Na Abrahamu, utakuta Abrahamu, hata ukiona ile Mwanzo 12, utaona Abrahamu alikuwa na imani ya ajabu. Kutoka mahali anaambia toka Nakuru enda Nairobi. Sina ndugu, sina rafiki, sina nani. Nafunga virago naenda. Hivyo ndio na mimi nilifanya. Toka Kongo enda Kenya kusoma. Mke wangu hana kazi. Sina tumaini. Sijui itakuwaje. Sijui wataishije. Nilipokuwa pale OC wakigonjeka, natumia ile nani yangu, ile wazifa yangu, wanatunzwa kwa bure. So sikuwa na kosti ya pesa kwa habari ya matibabu, niko sawa. Mtu ambaye anatumika OC, kwanza kitu ambacho yuko na guarantee nacho ni kutunzwa bure. Toka Kongo enda Kenya, enda soma neno langu. Bwana, wataishije? Hilo usikubali, usiangalie, usianze kulichunguza. Wewe enda obey the rest, nitashughulika nayo. Kujituma mzima mzima, kujipeleka mzima mzima. Ya. Lakini wacha nikwambie, hivi nilivyo hapa, ninaweza kusema kama vile Daudi alivyosema, tangu nilivyokuwa mdogo mpaka hivi nimekuwa mtu mzima, sijaona mwenye haki akiachwa, wala watoto wake wakiomba omba barabarani. Watoto wangu hawaombi because God provides. Ni nini Mungu alikwambia ufanye na hujafanya? Ni nini Mungu alikwambia ufanye na hutaki kufanya? Obey. Provision yako inafichwa katika obedience yako. Hapo kwa obedience ndio kwenye Mungu ameficha provision yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Chapia Bwana makofi ya changu. Hallelujah. Yes. Wacha nikumalizie kwa hii pointi ya mwisho ambayo sitaki uende hujaijua. Nilikuwa na pointi sita, wacha tuseme semi tatu tunazimalizie hapa. Kwamba God uses people for your provision. Mungu anatumia watu kwa sababu ya provision yako. Niwekee Psalm 133 hapo. Psalm 133. Nimalizie hapo tuingie katika kipindi. Psalm. Aha. Nataka tusome pamoja. Si mnaona kwa screen? Inasema 1 2 3. Tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu kwa verse 2 ni kama yashukayo ndevuni, ndevu yashukayo mpaka verse 3 kama umande wa Hermoni ushukayo milimani pa Sayuni, maana ndipo Bwana aliko amuru baraka. Sikia sasa, anasema aliamuru baraka, naam uzima hata milele. Mimi namalizia hapa.